Hebu sema sherehe na shukrani. Sema sikukuu na sherehe. Sherehe na sikukuu.
Sherehe na sikukuu.
Sherehe na sikukuu.
Sherehe na sikukuu.
Sherehe na sikukuu ni alama fulani. Ni alama fulani ambayo Mungu huitumia kiroho kwa ajili ya kipindi fulani ambacho anatamani watoto wake watoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Huwa ni alama fulani Mungu hutumia katika kipindi fulani ambacho anatamani watoto wake watoke eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa hii alama anaweza akatumia Mungu aliye hai, lakini wakatumia Mungu wa herufi ndogo au miungu hutumia pia. Kwa hiyo unaweza ukasema au ukaiandika kama katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata mashetani hutumia alama hii ya sikukuu na sherehe, akiwa anataka au akiwa amefanya jambo fulani baya na anataka litoe matokeo fulani ya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo alama hii adui aliikopi, na kwambia kila siku shetani anakopi na kupesti. Aliikopi kwa Mungu, maana Mungu hutumia sherehe na sikukuu kwa ajili ya watoto wake. Alitumia hapo mwanzo, nitakuonyesha. Akiwa anawataka sasa watoke eneo fulani kwenda eneo lingine. Kwa hiyo ni alama ambayo ni ya kiroho zaidi na wala si kimwili. Kwa tunavyosema tunafanya sherehe ni spiritual zaidi na wala sio physical. Mwilini tunamaanisha kweli, maana lazima tuonyeshe, lakini ni spiritual, ni rohoni zaidi kuliko mwilini. Na aliitumia kipindi cha wana wa Israeli wakati anamsemesha Farao juu ya wana wa Israeli. Hapa nitaongelea kuhusu wana wa Israeli, lakini alitumia sehemu tofauti tofauti. Wakati anamsemesha Farao juu ya wana wa Israeli awaachilie, Mungu alitumia hii alama ya sherehe pamoja na sherehe pamoja na nini? Sikukuu. Fungua kile kitabu cha Kutoka 5 mstari wa kwanza. Mwingine atafungua Kutoka 10:9.
Kutoka 5 mstari wa kwanza.
Ehe.
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Ehe. Mhm. Ehe. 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 Mhm. Wape watu wangu ruhusa waende. Musa akamwambia Farao na Haruni, wakamfuata Farao. Farao alikuwa hataki kuachia wana wa Israeli waondoke. Mungu akampa Musa ujumbe kwamba Bwana, ninataka wana wa Israeli waje wanifanyie nini? Sikukuu ambayo ni sherehe jangwani. Akamtuma kwa Farao. Na Farao kwa sababu alikuwa anajua nguvu ya sikukuu, kwa sababu wao huwa wanafanya, ulimwengu wa roho anautambua vizuri, hapo hakukubali. Biblia inasema Musa akamwambia Farao, acha watu wa Bwana, maana tunahitaji kumfanyia Bwana sikukuu jangwani. Kwamba hatuhitaji nini, wewe tuachie twende, maana ni wakati sasa umefika wa sisi kufanya sikukuu kwa baba yetu, wa sisi kufanya sikukuu kwa Mungu wetu. Tuachie twende Farao. Kwa nini Farao unatuzuia kushika au sisi kufanya sikukuu? Tuachie tuondoke, maana ni wakati wetu sasa wa kwenda kufanya sikukuu jangwani. Tunataka kufanya sikukuu kwa Mungu wetu. Sasa hili halikuwa jambo la mwilini, lilikuwa jambo la rohoni.
Na ndio maana Farao alikuwa mkali, mnafanya sikukuu ya nini? Maana ni alama inatakiwa iwekwe. Ukishamaliza sikukuu ina maana kuna breakthrough. Ukishafanya sikukuu ina maana kuna upenyo mwingine. Ukishafanya sikukuu ina maana kuna neema nyingine. Ukimaliza sikukuu ina maana kuna kitu kingine kinatokea, kuna mwanzo mpya sawasawa na mwezi wa 8. Ukimaliza sikukuu kuna jambo jipya litatokea. Sasa watu wengi wamefanyiwa sikukuu, wao hawajawahi kufanya sikukuu kwa Mungu wao, lakini wao wamefanyiwa sikukuu na wachawi kwa shetani. Na shetani na wachawi wakishamaliza kumloga mtu, wakamtafuta, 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 wakamaliza, huwa wanaachilia sadaka na kufanya sikukuu. Unafikiri zile ngoma wanazocheza ni za nini? Kuta mchawi anarudi nyumbani amechoka, miguu yote inauma. Bwana asifiwe. Usiku kucha alikuwa anacheza, usiku kucha alikuwa anaruka. Kama ungekuwa unaona wachawi ungejua maana ya sikukuu. Wanatoa kafara, wanakunywa damu, wanaruka, wanacheza cheza, wanashikana mikono, wanapaka rangi, wanariba, wanaimba, wanaimba, wanafanya sikukuu. Wamekuweka katikati, wanakuchezea, wanafanya sikukuu kwa nani? Kwa shetani, kwamba hakikisha shetani unamaliza hii kazi, hakikisha shetani unamtimiliza, hakikisha shetani unamnyonga huyu. Kila mtu kaleta wa kwake, mimi na wa kwangu ni huyu, wewe na wa kwako ni huyu. Wamekaa hapo kama 100, wameweka picha, wameweka majina, wanacheza, wanakuzunguka, wanafanya sikukuu kwa shetani, wanamchezea, wanamfurahia, wanampa damu, wanafanya hivi mpaka asubuhi. Farao alipoambiwa mambo ya sikukuu, na Mungu akamtuma akamwambia, ninataka waje wanifanyie sikukuu, kwa sababu Farao anajua nini maana ya sikukuu. Wangapi hapo walishafanya sikukuu kwa ajili ya baba yao tangu wazaliwe? Nyosha mkono juu ambaye ulishafanya sikukuu. Lakini ni swala la rohoni, swala la rohoni, sio la mwilini. Turuhusu tukafanye sikukuu. Mwanzo mwingine unatakiwa utokee, kuna vitu vingine vinatakiwa vitokee. Sikukuu ni sherehe, sikukuu ni kufurahia, sikukuu ni kushangilia, sikukuu ni kutoa maneno mazuri, sikukuu ni kula na kufurahi mbele ya baba yako. Sio kula tu kimwili, kula tu na kiroho, kumpa maneno mazuri, kumchezea. Sikukuu ni kucheza mbele ya baba yako, kunyoosha moyo wako, kukunjua, kusahau yaliyopitia, kumwambia baba, ninajua unafanya, hata kama usipofanya ni baba yangu, kumwambia asante kwa kunitoa kwenye mikono ya Farao. Musa akasema waache waende wakamfanyia baba yao sikukuu. Asante, tutakurudishia Farao, inawezekana tukimaliza sikukuu tutarudi. Lakini Farao alijua kabisa watu wao wakifanya sikukuu kwa Mungu wao nini kitakachoendelea. Ina maana Mungu atawaridhia na watatoka kwenye mikono yangu. Kwa hiyo sio kwamba unafanya sikukuu ukiwa umetoka kwenye mikono ya Farao. Unaweza ukafanya sikukuu uko kwenye mikono ya Farao na Farao akakuachia baada ya sikukuu. Ndio maana nakwambia tuache tuende tukamfanyia baba yetu sikukuu. Si kwamba hawatarudi Farao, hao watu watarudi. Farao, hao watu watarudi tena kukutumikia. Farao akasema no, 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 siwezi kuwaachia wakafanye sikukuu, maana baada ya sikukuu inawezekana nikawapoteza. Kwa hiyo sikukuu haifanywi kwa sababu umemaliza matatizo. Sikukuu haifanywi kwa sababu Mungu amejibu maombi. Sikukuu haifanywi kwa sababu kila kitu kiko sawa. Sikukuu inafanywa bado uko kwenye mikono ya Farao. Piga makofi kwa Yesu. Akimwambia hapa sikukuu, anamwambia mama, sikukuu na mizigo yangu yote. Alama ya kiroho. Sio unafanya sikukuu umemaliza matatizo. Waache waende. Ina maana walikuwa bado kwenye mikono ya Farao. Sasa hili ni jambo tunafanya jambo la kiroho. Na Farao akagoma. Soma hiyo Kutoka sura ya 10:9. Yako maandiko mengi, lakini leo nataka tuanze na hayo. Na Alhamisi tutaendelea. Moto utakuwa mkali zaidi. Fanya haraka. Soma.
Kutoka 10:9. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na mabinti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Tutakwenda na mabinti zetu.
Hatutawaacha nyuma, hatutaacha nyuma chochote. Kweli Farao umetushikilia, kweli Farao umeshikilia familia yangu, nashukuru. Kweli Farao umeshikilia ndoa yangu, nashukuru. Kweli Farao umenizika, nashukuru. Kweli Farao umenipotezea muda, nashukuru. Farao nilitakiwa niwe mbali sana, lakini umenicheleweshea muda, nashukuru. Farao mimi nilitakiwa niwe kwangu, lakini umezuia vitu vingi sana, bado niko kwenye nyumba ya kupanga, nashukuru. Farao mimi nilitakiwa niwe na uhuru, lakini umenishikilia Misri, nashindwa kuwa na uhuru. Unanipa mboga mboga, unanipa vitu vya thamani, lakini umeniweka kwenye ufungwa. Ninashukuru Farao, nilitakiwa niwe mbali sana kimasomo, lakini umenizuilia Farao, umenishikilia masomo yangu, umenikatiza masomo yangu. Nilitakiwa niwe mbali sana kwenye familia, lakini Farao umenishikilia. Mimi nilitakiwa niwe na gari langu, lakini umenishikilia. Farao umeshikilia uzao wangu, Farao umeniibia vitu vyangu, Farao umening'ang'ania muda wote. Sasa niachie mimi na watoto wangu na ng'ombe zangu na kondoo zangu, maana kule tunaenda kufanya sikukuu kwa Mungu wetu. Farao, Farao, nitakapofanya sikukuu wiki hii nakwambia hivi, mwambie Farao, utaniachia na ng'ombe zangu na mbuzi zangu na vitu vyangu, wana wangu, watoto wangu, nyumba yangu, nikamfanyie Bwana sikukuu.
Farao, nitakapofanya sikukuu Farao utaniachia na ng'ombe zangu na mbuzi zangu na vitu vyangu, wana wangu, watoto wangu, nyumba yangu,
Nikamfanyie
Na nikimaliza sikukuu, Farao, Farao,
Na nikimaliza Farao, Farao,
maliza sikukuu Jumapili,
Nikimaliza sikukuu Jumapili,
Farao uko kwa shida, atatuachia tukamtolee Bwana na tukamfanyie Bwana sikukuu.
uko kwa shida,
Sema Farao, nikimaliza sikukuu wiki hii, wiki hii utanitambua, utanitambua,
Utanitambua. Utanitambua, utanitambua.
Sasa ulimwengu wa giza unaogopa sikukuu. Ulimwengu wa roho unaogopa mwenye fahamu ya sikukuu. Ulimwengu wa kuzimu unaogopa sikukuu, maana unajua baada ya sikukuu kuna kitu kinatokea. Unajua baada ya kusherehekea na kushangilia kuna jambo jipya linatokea. Unajua baada ya sherehe mpya na mwanzo mpya, maana sherehe lazima, hamna ambaye anafanya sherehe akiwa amenuna. Hivi unaweza ukaenda kwenye sherehe umenuna?
Hapana.
Eh? Au unaweza ukaenda kwenye sherehe umevaa varuvaru? Eh? Sema umevaa varuvaru. Wewe unapika kwenye sherehe ya watu, si walinzi watakurudishia getini? Umetimua manywele yako, umevaa shati umelichomekea huku lingine hujalichomekea, nywele hujazichana, hujapaka makeup, uso umejaa, umepaka mawese usoni, uko unajaa njano, hujajipamba, hujavaa vizuri. Nakwambia ukifika kwenye sherehe hujaingia ndani utasema huyu ni kichaa. Rudisha wapi? Rudisha wapi? Lakini unaingia kwenye sherehe ya watu umenuna, watasema huyu ni kichaa. Rudisha wapi? Maana kwenye sherehe lazima moyo huo ni una moyo wa kuchangamka. Kwenye sherehe ukiingia lazima utuonyeshe kwamba uko pamoja na sisi kwenye sherehe. Kwenye sikukuu ukiingia lazima hata mavazi yako yatuonyeshe uko kwenye sikukuu. Ina maana huwezi kuingia kwenye sikukuu na mavazi yako kukatia nini? Ng'ombe. Bwana asifiwe. Umetoka shamba au shamba au umetoka kutoa mbolea ya ng'ombe kule, unanuka mavi ya ng'ombe, alafu unasema naenda kwenye sherehe, nimealikwa harusini. So watakurudishia getini. Lazima uwe na moyo wa kuchangamka, lazima ufurahi kutoka ndani, lazima uvae vizuri, lazima upige mswaki vizuri, lazima ung'ae, lazima ujipodee kuliko siku zingine zote. Lazima hata kama hujapai kupaka makeup, siku unaambua kuna harusi na una kadi ya umeshatoa mchango, hata kama hujatoa wakakulazimisha kuambia basi hata kama hujatoa mchango uje harusini. Lazima ujitahidi utafute kanguo kapya au ufungue mwisho wa kabati utafute kakiatu kapya, ujiangalie ni kasuti kapya, ukae vizuri. Hata kama upakaji perfume siku hiyo utaenda kuomba kwa jirani, ukae tu vizuri ili wajue kabisa ukitokezea kwenye sikukuu wajue kabisa oh. Moja na sisi. Wale watu pale mlangoni waiter wakukaribisha, wakupe meza.
Lakini ukitokea mchafu mchafu, umekunja uso wako, unaangalia watu namna hii. Cha kwanza watakukamata, watakushika mkono, pap, sio wewe, pap. Mwingine atashika huko nyuma ya suruali, ukapelekwa hivi kipaipai, afu utatolewa, jamani, nimekuja kwenye sikukuu hii, ni sikukuu ya jirani yangu, hata kadi iko hapa. Hata kama una kadi watakwambia inawezekana hii kadi umeibushi mahali wewe umeigushi, hii si kadi yako, umeiba. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Bwana Wina. Ah, huyu itakuwa ni nani? Wewe haiwezekani, huwezi kuja kwenye sikukuu namna hii, huwezi kuingia kwenye sikukuu mchafu mchafu, huwezi, haiwezekani. Unatoka kwenye banda la ng'ombe kuja kwenye sikukuu. Ondoka, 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 hautamlaumu yoyote. Nataka kukuambia nini? Sikukuu ni lazima moyo wako uwe umekunjuka. Ili kufanya sikukuu ni lazima ukae vizuri. Ili kufanya sikukuu ni lazima utudhihirishie au umuonyeshe Mungu, hata kama una matatizo yako, hata kama bado uko kwa Farao, hata kama Farao amekushikilia. Na Farao huyo anaweza akakaa sehemu yoyote. Farao huyo anaweza akakaa kwenye afya, Farao huyo anaweza akakaa kwenye ufahamu, Farao huyo anaweza akakaa kwenye mavazi, Farao huyo anaweza akakaa hujafunguka bado, Farao huyo anaweza akakaa kwenye uchumi, Farao huyo anaweza akakaa popote.
Huwa hataki watoto wa Mungu wafanye sherehe au sikukuu. Mkifanya sherehe, sijasema sasa sherehe zile za mila. Bwana Yesu asifiwe. Au zile sherehe za nanili za ukoo, zile tunazokutanaga kule kijijini, mnaenda kuhesabiwa. Sijasema hizo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sherehe kama sherehe ya sikukuu fulani kwa Mungu. Kumfanyia Mungu sherehe fulani, kumfanyia Mungu sikukuu, sikukuu ya sifa, ya kucheza, ya kushangilia, mpaka kuzimu ipatwe na shida, mpaka wachawi wako wakukimbie, mpaka magonjwa yakimbie. Sasa ndo naongelea sikukuu kama hiyo. Mwingine anasema mtumishi, hivi ile na ile sikukuu ya mila kweli, kweli Mungu anaipokea? Hapokei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono wa Farao unawazuia watu wa Mungu kufanya sherehe leo. Na kanisa la Mungu la leo hatujawatumfanyii sherehe Mungu wetu. Hatumpi chakula chake. Unafanya sherehe wakati wote. Ndio maana wana wa Israeli walimfanyia Mungu sikukuu jangwani, mahali pakame, mahali ambapo palikuwa hakuna chochote. Wakaenda wakamfanyia sikukuu pale, wakamtolea na sadaka pale, wakamtolea na sadaka, wakachinja, inawezekana wakala na chakula, wakafurahi. Mungu amewatoa kwenye utumwa. Wanamshukuru Mungu hadi vitani. Walimfanyia Mungu sikukuu ya sherehe wakati wa ukuta wa Yeriko. Biblia inasema mpaka ukuta wa Yeriko ukaanguka. Ukuta wa Yeriko ukaanguka kwa sherehe ya sifa na kuabudu. Kwa sherehe wakapeleka na sadaka zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya sherehe. Kwa sherehe ni tendo la rohoni sana na sio mwili. Lakini pia adui huwaga anaangalia udhaifu wa mtu pale ambapo anahitaji kwenda kufanya sherehe kwa Mungu wake. Farao anaangalia udhaifu. Udhaifu wako uko wapi? Anaangalia udhaifu wako.
Udhaifu wako uko wapi? Alafu anakuzuia kufanya sherehe. Anaangalia udhaifu tu, udhaifu, huyu mtu ana tabia za asili, ana tabia ya kurithi, anaangalia. Alafu anataka akamfanyie Mungu sherehe. Udhaifu, uchungu ndani ya moyo, yaani una uchungu kwa ajili ya jambo fulani, uchungu uko ndani, yaani hata ukimfanyia Mungu sherehe unamfanyia, lakini uchungu ulioko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Adui anaona, anaweka mkono hapo juu yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaangalia tu uchungu ulionao, anapitia huo uchungu wa huyo mtu aliyekuumiza, anapitia huo uchungu ulioubeba moyoni, anapitia kauka uchungu ulichokaweka kwa ajili ya mtu fulani. Anapitia hiyo cheni ya kutokusamehe, kutokumsamehe mtu aliyekukosea, anapitia hiyo cheni. Anaangalia vitabia tabia vyetu, anaviangalia, alafu anasema kumbe huyu ana roho ya majigambo, huyu ana roho ya kujiinua, huyu ana roho ya uzinzi, huyu ana roho ya uasherati, huyu hatoi fungu la kumi, anaangalia. Huyu amtolei Mungu zaka kamili, anaangalia. Kwa hiyo anapitia hiyo hiyo cheni. Halo.
Amen.
Tumepoa baridi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapitia nini? Hiyo hiyo cheni ya udhaifu ulionao. Anauangalia tu udhaifu ulionao. Je, ukitikiswa kidogo? Je, ukipitia kwenye vita kidogo? Je, utamshukuru? Je, utamfanyia sherehe? Maana kuna mtu anapitia vita ngumu. Yaani wakati wa vita huyo mtu anamwachaga Mungu, anaenda mbali na Mungu kabisa. Lakini pia wakati wa vita huyo mtu ndo ana uwezo wa kumtafuta Mungu haswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa vita ni unatakiwa umfanyie Mungu sherehe, lakini utakuta wakati wa vita, hey, Mungu wewe haupo kabisa. Wewe kama ni Mungu jionyeshe. Maana hata wana wa Israeli walikuwa na malalamiko. Kila siku Musa anawaambia Mungu anawatoa kwenye utumwa huu, Mungu anawatoa hapa, lakini wao walikuwa na malalamiko. Wanasema huyu Mungu, huyo Mungu wa Musa, kila siku Mungu wa Musa, Mungu wa Musa. We Musa, huyo Mungu wako ndo yupi? Mbona hatumuoni huyo Mungu unayemtaja kila siku? Mbona huyo Mungu unayesema atatuokoa, mbona hatumuoni akituokoa? Kila siku anakuja anatuokoa, mbona hatumuoni? Wewe huoni tuko kwenye vita, tuko vitani. Unapigana vita ya biashara, unapigana vita ya uzao, unapigana vita ya kazi. Wakati unapopigana kwenye hiyo vita ni wakati wa wewe kula vizuri. So unakula ugali na misumari, so unakula ugali mlenda, alafu unasema vita yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipitia kwenye hiyo vita ndio unatakiwa upige suti vizuri. Ukipita kwenye hiyo vita ndio unatakiwa yani ujipendezeshe, yani ndio uzidi wale wamama wanaelewa. Upige makeup, upige sijui ndo nini huku, upige na uwe sijui ndo wanja, upige na ikiwezekana pige na tinted juu, alafu tembea kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unamtukuza Mungu. Unatembea barabarani unaimba ainuliwe Bwana. Yaani mtu akikuangalia unasema hivi huyu mtu si ana vita. Lakini tu wewe ndo unajua una vita. Lakini ili watu wa nje wasijue una vita, unatakiwa upendeze. Yaani ukitoka hapo umependeza, umewaka mama yangu. Umewaka kijana mwenzangu, umewaka.
Baba zangu mmewaka. Unaenda mahali umekula suti yako, yaani utafikiria mheshimiwa fulani, lakini unapitia vita ya uchumi vibaya mno. Unapitia vita ya uzao vibaya mno. Miaka 5 una watoto. Unapitia hiyo vita. Lakini unasema Mungu atajibu, Mungu atafanya, Mungu atatenda, acha nikufanyie sherehe. Nataka nikuambie siku ya leo tunapoenda kumfanyia Mungu sikukuu, tunapomfanyia sherehe, kama ulikuwa una mtoto utapata mtoto. Kama ulikuwa unapitia vita, vita itaisha. Kama ulikuwa unapitia vita kazini itaisha. Itakoma kwa jina la Yesu. Itakoma. Nataka leo watu tutoke jasho, yaani tutoe jasho hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tutoe jasho, yaani uso. Yaani ukienda nyumbani unaenda kuoga tena. Watu wakikuuliza wanaambia nimetoka kumsifu Mungu. Nimetoka kumfanyia Mungu sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Katikati ya vita ndo wakati wa kufanya sikukuu. Kula nyama choma, nenda Morombo kula mbuzi. Kata kunja nne mahali. Kunywa maji yako kubwa 1000. Maana sasa wewe mlokole umeokoka, unakunywaga bia. Nikwambie uende pale mahali fulani ukakunje nne ukamate bia yako fulani hivi upige na waini upige. Kwa watu waliookoka unakunywa maji kubwa ile 1000, alafu unaenda dukani unamwambia mhudumu, naomba maji ya 1000 yawe Kilimanjaro. Yes, yawe Kilimanjaro. Au unaenda na 10,000 au 5,000. Nipe maji ya 1000. Alafu unamwambia sasa mhudumu, umeniletea tu haya maji lakini hujaniletea glass. Nataka ninywe na glass. Roho yangu ifurahi, ichangamke. Kwa hiyo mhudumu anaenda analeta glass. Na wahudumu wanavyojua kunyenyekea. Karibu boss. Sema yes, kumbe mimi ni boss. Alafu hapo huyo mhudumu mwenyewe hajui kama unapitia vita. Hajui kama kwenye familia unatukanwa matusi. Hajui kwamba mtu yeyote, hajui kwamba kwenye familia unaonekana kinyago. Kwenye familia hajui kwamba mahali fulani unaonekana ufai. Ukipita mahali watu wana, yani aunuki, lakini watu wanaziba pua hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sio mchawi, lakini ukikaa tu mahali unaitwa wewe mchawi. Yaani hiyo ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Unawasomesha watoto shule ya milioni 1, alafu imefika mahali uchumi umeyumba, hauna hata milioni 1 ya school fees, hauna hata hiyo milioni 1 ya ada ya kulipia mtoto wako chuo, hauna. Lakini unakaa mahali na kaelfu chako, unaweka maji ya 1000, unamwambia niwekee na glasi, unakunywa glasi yako. Kama una 2000 unamwambia hebu samani, hebu unauliza ulizia menu. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyama choma shilingi ngapi? Kama una kaela cha nyama choma unaweka nyama choma yako robo. Na unakula. Alafu unarudi nyumbani. Unashangilia, unamsifu Mungu, unamshangilia, unamchezea. Alafu unamwambia nina siri na Yesu. Yaani fanya niwe jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna ule wimbo shangilia, yaani unashangilia, unamsifu Mungu. Hapo mtu hajui kama unapitia vita. Unatoka kanisani ukifika nyumbani unafukuzwa na mabegi nje. Yaani huo wakati huo ndio wakati wa kumsifu Mungu, wa kumshukuru Mungu, wa kuimba, wa kushangilia, wa kula vizuri. Alafu huyo mume akija anakuambia, oh my love, my wife material. Oh ya. Na mimi niende kanisani kwenu. Yaani akikutupia begi la kumara siku ya kwanza, wewe unazidi kufanya sherehe. Siku ya pili unafanya sherehe. Ya tatu, ai, mwambia twende huko kwa huyo mama yako tukamuone. Bwana Yesu asifiwe.
Leo watu tunapitia vita lakini hatujui kwa nini, hatujui namna ya kuviendo hivyo vita, hatujui namna ya kushinda hivyo vita. Namna ya kushinda vita ni kumfanyia Mungu sikukuu, ni kumfanyia Mungu sherehe. Halo. Maana adui anatupata mahali ambapo ameshaona chembe chembe kwamba huyu mtu anapitia vita ngumu, huyu mtu anapitia maisha magumu, lakini hajui namna ya kumshukuru Mungu, hajui namna ya kumfanyia Mungu sherehe. Wachawi wakitaka kukushinda my friend, wachawi wakimpata mtu uwaga wanamfanyaga sherehe, wanaimba ndimba ndimba ndimba, wanarudi na kinyuma nyuma. Wachawi na waganga, wachawi wanajua. Maana mama yetu Nabii Juzi alituambia shetani ana kawaida ya kukopi, shetani ana kawaida ya kuiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani naye anaijua siri ya sifa na kuabudu. Shetani naye anaijua sifa ya kufanya sherehe. Wakipata mtoto wako wanakula nyama mbichi kule kuzimu, wanafurahia, wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakipata biashara yako wanacheza vizuri. Yaani wakikupata kiroho pia wakikupata na kiroho napo wanakuja hapo nyumbani kwako, hauna nguvu ya kuomba, hauna nguvu ya madhabahu, hauna nguvu yoyote ya kumsifu Mungu, wanakuja wanaanza kucheza matikiri tikiri yao hapo nje. Lakini leo hawatacheza kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayo matikiri tikiri yao, yani haya, hawatacheza tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mkono wa Farao utaondoka kwenye maisha yetu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanaijua hiyo siri. Ndio maana wanapofanya vikao vyao lazima kwanza wasifu, wacheze, washangilie, wafanye sherehe. Wamempata wakala fulani, wanafanya sherehe, wanakula nyama vizuri. Wakivuta paja la mtoto mchanga wanaona wamevuta paja ya ng'ombe. Halo?
Amen.
Lakini ili ushinde roho fulani ndani yako, roho ya hasira, lazima usifu na kuabudu. Kuna siri ndani ya kumfanyia Mungu sherehe, ndani ya sifa na kuabudu. Kuna siri kubwa sana. Kuna siri kubwa sana ya kumfanyia Mungu sherehe. Ili hasira iondoke ndani yako, mfanyie Mungu sherehe. Ili roho ya kutokusamehe, siwezi kumsamehe, yani siwezi, amenitendea hivi, ameniumiza sana, yani ameniumiza, alafu unaniambia nimsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Halo, yani ameniumiza vibaya mno, nimwachilie kirahisi rahisi hivi? Na wengine wanaapa. Mwambie mwenzako usikae ukaapa. Usikae ukaapa. Mtu yuko amsamehi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninaapa. Nina mpaka nitakapoingia kaburini. Sitoka nikamsamehe. Aidha nitangulie au yeye atangulie. Hata kama akitangulia. Kwa maana marehemu amekufa, amelala. Unaona na sura kabisa imejikunja. Yaani analirola kuto kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Analirola kuto kusamehe. Alafu limelala kwenye hilo jeneza, alafu linategemea kwenda mbinguni. Amelala. Sisamehe. Yaani kabisa ukimwangalia unajua hili huyu mtu huyu hajasamehe. Ukimwangalia mtu mwingine amekaa kinyonge, sijasema wote, lakini hajasamehewa huyo mtu mpaka anaingia kaburini, hajasamehewa. Maana kuna mtu tayari alishasema nimeapa, nimeapa kwa miungu, sijui ya babu zake, sijui ya bibi zake, ameapa, ameapa. Hili roho ya kutokusamehe Iondoke kwako na uwe na moyo wa kusamehe, ni lazima umfanyie Mungu sherehe. Na nakwambia hiyo leo vitaondoka kwa jina la Yesu. Maana adui anaangalia pia. Wakati mwingine adui anaangalia, usifikirie adui haoni. Adui anaona, anaangalia, wachawi wanaangalia, shetani anaangalia, huyu mtu yukoje, huyu mtu vipi, huyu mbona huyu mtu huyu hasamei, halafu mbona huyu mtu halafu anataka kupokea, mbona huyu mtu haachilii, mbona huyu mtu yuko hivi, mbona huyu mtu amepanda imeshuka, mbona ana uchungu nani, mbona yuko hivi. Anaangalia alafu anaweka mkono juu yake. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine adui anapata nafasi kutuzuia kutokumfanyia Mungu sherehe kwa sababu ya vitu tulivyovibeba ndani ya mioyo yetu. Ndani ya moyo wako umebeba nini? Muulize mwenzako, ndani ya moyo wako umebeba nini? Umekuwa ni mtu wa kulia kila siku. Hakuna siku unayocheka hadi makamasi. Muda wote machozi ya macho yamekuwa ni mekundu, umetoka kulia. Kwa mtu asiyeelewa anaweza akasema huyu mtu anavutaga bangi tena mbichi, lakini kumbe ni mtu amejaa machozi. Hajui anatoka saa ngapi kwenye hayo machozi, hajui anatoka muda gani kwenye hiyo huzuni aliyoibeba, maana analia kwa ajili ya maisha yake, maisha magumu, anapitia changamoto fulani, machozi haeleweki, muda wote ni kulia, yeye ni yeye, ni kulia, yeye ni yeye. Wiki hii na mimi nimeijua siri ya kuondoa machozi ndani ya moyo wangu. Ni kumfanyia Mungu sherehe, ni kumfanyia Mungu sikukuu, ni kucheza kwa Mungu, ni kufurahi kwake. Machozi yanaondoka, machozi yanaondoka. Umelia kwa muda mrefu, lakini leo unapomshangilia Mungu, nataka nikwambie, yaani ukimshangilia Mungu unafuta hivi machozi, hata kama machozi hayapo unafuta. Mwambie Mungu, haya machozi niliyolia kwa miaka 5, kwa mwaka mmoja, Mungu yakaondoke, yakaondoke, yakaondoke. Na Mungu atafanya mambo makubwa kwako, na Mungu ataonekana kwako. Maana Mungu anachokihitaji, anahitaji tumfanyie sherehe, umsifu, umshukuru yeye, umshangilie, umfanyie sherehe ya sifa. Kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 10, sura ile ya 10 mstari ule wa 9. Kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe kidogo, alafu tukamfanyie Mungu sherehe. Kitabu cha Kutoka 10:9.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Farao, maana mkono wa Farao ulikuwa juu ya Israeli. Wakati sasa umefika wa kumfanyia Mungu sikukuu, na Waisraeli wamfanyie Mungu sikukuu. Farao anamuuliza Musa, mtakwenda na kina nani kwenda kumfanyia huyo Mungu wenu sikukuu? Musa anamwambia Farao neno hili, hatutaacha kitu, hatutamwacha yeyote, hatutaacha chochote, tutakwenda na vitu vyetu ili Kumfanyia Mungu sherehe. Tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na watoto wetu, wanawake watakwenda na waume zao.
Yes.
Tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na njiwa zetu, tutakwenda na mavazi yetu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kila kilicho cha kwetu tutakwenda nacho.
Amen.
Hatutakuachia wewe Farao, ili tukamfanyie Mungu sikukuu.
Yes.
Maana Farao alizani kwamba Israeli wataondoka mikono mitupu, lakini Musa anamwambia hatutakuachia chochote. Ni mali ya Israeli, itakuwa ni mali ya Israeli. Hatuwezi kukuachia chochote. Sio vya kwako hivyo, ni vya kwetu. Kama tuliingia navyo huku, tutaondoka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Mkono wa Farao utaondoka kwenye vitu vyetu leo. Utaondoka kwenye furaha yetu leo. Utaondoka kwenye furaha yetu leo. Utaondoka kwenye tabasamu letu leo. Utaondoka kwenye uchumi wetu leo. Huo mkono wa Farao utatuachia.
Ondoka, mwambie niachie, mwambie niachie, mwambie niachie. Mwambie niachie. Mwambie niachie. Mwambie niachie. Leo atakuachia. Mwambie niachie hapa, niachie hapa, niachie hapa. Wapi amekushikilia? Wapi amekung'ang'ania? Wapi anakushikilia? Mwambie niachie, mwambie niachie. Jumanne leo utaniachia, utaniachia. Lazima nifanyie baba yangu sikukuu. Arapapapapa. Wewe niachie Farao. Mwambie niachie. Achia uchumi Farao. Mandori sijaona watu wanaomwambia Farao achie. Farao ambiwage achie hivi. Sikiliza, Musa aliongea naye karibu mara tatu mara nne. Ninaambiwa alipigwa mapigo yote. Mandara akakataa kuachia. Wewe unapigaje namna hiyo? Mwambie niachie niende. Mwambie niachie Farao. Wewe Farao masikini, wewe Farao ufukara, wewe Farao wa madeni, wewe Farao wa mauti, achia maisha yangu. Bara pa pa pa.
Niachie, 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 niachie niende, niachie niende, niachie.
Kwa jina la Yesu Kristo, Farao niachie niende, Farao niachie niende, Farao niachie niende, Farao niachie niende, niachie katika jina la Yesu, niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu. Come out, niachie katika jina la Yesu, niachie, niachie haraka, niachie kwa jina la Yesu, niachie, niachie Farao masikini, niachie katika jina la Yesu, Farao niachie kwa jina la Yesu, niachie, niachie haraka, niachie katika jina la Yesu, Farao niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu, niachie nende, niachie nende, niachie nende, niachie nende kwa jina la Yesu, niachie nende, niachie nende, Farao niachie nende kwa jina la Yesu. Niachie nende, niachie nende katika jina la Yesu. Farao niachie, Farao chawi niachie kwa jina la Yesu, niachie nende, niachie nende, niachie nende, niachie nende kwa jina la Yesu, niachie nende kwa jina la Yesu, niachie nende, niachie nende, niachie, niachie Farao, niachie kwa jina la Yesu, niachie Farao vizuizi kwenye elimu, niachie nende katika jina la Yesu, niachie nende, niachie nende, niachie kwa jina la Yesu, niachie haraka.
Niachie niende, niachie niende katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Farao niachie niende na vitu vyangu. Farao niachie niende na vitu vyangu, nikamfanyie Bwana ibada. Niachie, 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 niachie niende na vitu vyangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Niachie niende, niachie niende na vitu vyangu, niachie niende na vitu vyangu. Achia na vitu vyangu, achia. Niachie niende na vitu vyangu, niachie niende na vitu vyangu, niende na neema yangu, niende na nyota yangu, niende na baraka zangu, niende na utajiri wangu, niende na afya yangu, niende, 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 niende kumfanyia Bwana sikukuu. Niachie niende, ewe Farao, niachie niende, niachie niende, niende na wanyama wangu, niende na ndoa yangu, niende na mahusiano yangu, niende na wazazi wangu, niende na watoto wangu. Tuachie tuende, tuachie niende, niende na familia yangu, niende Na familia yangu, niachie niende, niende, niende katika jina la Yesu. We Farao niachie niende, we Farao niachie niende, we Farao niachie niende, niachie niende, niachie niende, niachie niende, niachie niende.
Yes, niachie, niachie, niachie. Tembea, tembea, niachie, niambie niachie niende, niachie niende kwenye eneo la uchumi, eneo la elimu, niachie Farao. Amekushikilia usiende kumfanyia Bwana sikukuu, amekushikilia usifanye sikukuu. Mwambie niachie, niachie Farao, achia maisha yangu, achia nafsi, achia roho, achia eneo la elimu, achia afya, achia anga langu, achia Farao, niachie. Tembea, tembea, mwambie niachie, niachie. Ona kama anakuachia, ona mikono yake inakuachia, ona, ona, mwambie achia uzao wangu, achia Farao, achia, achia niende, achia niende, nikamtolee Bwana, nikamfanyie Bwana sikukuu, nikamtolee Bwana, nikamfanyie Bwana sikukuu. Niachie Bwana, niachie, niachie Farao, niachie, nasema niachie. Napiga mikono yako Farao wa mauti, Farao wa umasikini, Farao wa kukosa pesa, Farao wa kunyanyasika, niachie kila mkono wa Farao ulioshikilia maisha yangu, kila aliyekaa kama Farao kwenye maisha yangu, achia maisha yangu Farao, niachie. Nakataa maisha ya chini, nakataa kuteswa, nakataa kung'ang'ana, nakataa, nakataa, mimi sitaki kung'ang'ana. Achia nikamtumikie Bwana, achia, achia nifanye sikukuu kwa Bwana wangu, niachie, niachie wiki hii, niachie. Anza kumpangua Farao ili utoke ukafanye sikukuu. Huwezi kufanya sikukuu kama Farao bado amekushikilia. Huwezi kufanya sikukuu kama Farao anataka ukae na yeye. Huwezi kufanya sikukuu kama Farao bado anakupimia. Huwezi kufanya sikukuu. Mwambie niachie, nimesha kuona mpango wako niache shule, mpango wako nikatizwe kimasomo, nimesha kuona Farao. Aya, niachie, niachie sasa wewe Farao, wewe Farao ambaye ni miungu ya baba yangu, niachie niende, niachie miungu ya mama yangu, niachie nyie Farao, achieni maisha yangu, ninaenda kumfanyia Bwana sherehe. Lazima wiki hii nifanye sherehe, na nikimaliza sherehe maisha